Wangu kwenu nini ndugu zangu? Maonesho haya ya Sabasaba kama yalivyo maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kufungua milango, kufungua nchi ya sisi wadau wa ndani kukutana na wadau wa nje ili kubadilishana uzoefu na kujenga uimara na ubunifu kwenye bidhaa zetu, kwenye biashara zetu. Kwa leo mimi nimefarijika sana kuwaoneni hapa mkipitishana kwenye mafunzo mbalimbali, mkielekezana namna gani tu behave sisi kama wazawa, namna gani tufanye transferring of knowledge kutoka kwa wadau wageni wa nje ili watuachie sisi wa ndani, ili tuendelee kupata uzoefu lakini pia na kujenga mashirikiano ya kibiashara. Okay.
Au hatupokei cash, tunapokea kind wanaita.
Kind way.
Kwa hiyo katika ile kind sisi tumempa huduma fulani kule ya maonesho, tumempa huduma bure asitulipe, lakini sisi tumetaka hii fixed asset ibakie kwetu kwa sababu kawaida tuna kodi.
Wow.
Kwa hiyo baada ya kodi tumesave 100 million kwa kukodi hizi.
Wow. Wow.
Kwa hiyo zimekuwa zetu, lakini na sisi tutakodisha.
Yeah.
Tutakodisha, kwa hiyo tutaingiza income.
Wangapi wako tayari jamani? Wote mko tayari?
Kama tulivyokuja kuongea ofisini kwako awali na kama ulivyonielekeza, leo tumekuandalia ziara ya ukaguzi wa maandalizi ya maonesho na hatua tuliofikia. Maonesho yanaanza tarehe 28 lakini maandalizi yanaendelea.